Rieng ni WaksTikiTaka, Shatta Bway na QT.
Kwa watu wengi sasa wenye hawajui hata jina yake Apple Gabriel aitakuwa Albert Craig. Sawa sawa. Na hakuzaliwaga akiwa disabled vile alikuwa. In the early 50s kulikuwaga na unachiki vile sasa kuna corona outbreak everywhere, hiyo pandemic sasa ya corona. Jamaica in the years kuanzia 1954 hapo 53 mpaka almost 1960s kulikuwaga na outbreak ya polio. Alafu hakuna mtu alikuwa anajuaga hiyo ni nini. Ilikuwa tu ni ugonjwa ilitokeaga. Sawa sawa. So Apple Gabriel akiwa 3.5 years anasemaga aliendanga kwa river na madhake. Madhake akifanya shughuli kwa river yako hapo anacheza na maji, anaona matadpoles nini nini. Alafu akarudi mtaani. Kurudi mtaani kulala usiku, asubuhi kuamka, alikuwa yeye anasema yeye alikuwa anapenda kurauka sana. Before jogoo zikiwika alikuwa ameshaamka. Sasa yeye hiyo siku jogoo zimewika anaamka anasikia uchungu anashindwa kuamka. Madhake akaanza kushangaa nini bana, anamwamsha mpaka madhake anamshake, sio amke utembee. Ah, kijana amki. Madhake akamchukua, unajua ni mtu wa 3.5 years, akamsimamisha. Kumsimamisha akadunda. Wakajua hapa kuna ngori. Kuangalia mguu yake ya right inakaa imeshrink. Hivyo ndio alikuwa anasema. So madhake akatry kumtreat. Juu madhake akaitagua, unajua Jamaica ukiitwa mother inamaanisha wewe ni healer. Hizi mambo za herb nini nini hizo vitu tunafanya, madhake alikuwa gani yao mothers. So akatry kumtreat nini ikakuwa haikui. Akampeleka OC, kulikuwa na OC tatu Jamaica hiyo time zenye zina deal na vitu kama hizo. Si akampeleka OC. OC wakamquarantine. Hiyo word quarantine unaisikia huko. Pia huko Jamaica hiyo time ilikuwa wakamquarantine kwanza juu sasa ilikuwa ni kitu imeshika watu wiki bao, hawajui ni nini inaendelea. Haukuwa mai kuisikia. Ala. So kitu walidu wakiwa hapo OC after wamemquarantine for some time, wakampeleka rehabilitation center. Inaitwa Mona. Mona Rehabilitation Center. Si ndio? Sasa huko ndo alipatanaga na maboi wengine wakaform sasa band. Lakini before wa form band kulikuwa na process nyingine refu sana. Alafu yeye alikuwa gani rude boy, alikuwa gani mangamba. Alikuwa gani mang'aa sana. So wakiwa hiyo Mona, akiwa kwa hiyo rehabilitation center, amekaa kaa, amekaa kaa juu pia alikuwa anapenda kuimba sana na alikuwa na potential na watu walikuwa wanaiona. So wasee wa Mona wakamtransfer, wakampeleka chuo aende asome. Sawa sawa. Okay, kwanza huko Mona ndo alipatananga na Skelly na Wiz. Just so you know. Hao ndo wameform sub band inaitwa Israel Vibration. Akiwa huko vile alipeleka kwa sasa hiyo shule nyingine kusoma, ndio ngori zilianziaga. Yeye amepelekwa chuo ye watu abled, like watu hawana any deformity, lakini yeye ako crippled. Na hii system haifactor in umse ako crippled. So watu huko walikuwa wanamsumbua sana. Watu wanamsumbua mazi, ikifika ni masaa imekaribia lunch, wanampiga mangoto na wanaepa. Akajua mjui. Na urudi boy yake after lunch wamerudi Kadaro. Anaambia Udijo ni aje? Mimi nataka kwenda kwa toilet. Udijo anamwambia sawa. Akitoka pale kwenda toilet, anaenda kwa klasi ya kila mtu yeye alimpiga. Anaanza kumvaa. Anaanza kuwapiga. Na walimu kwa class wanafundisha. Ana revenge, jua alijua mimi siwezi wakimbiza. Lakini aje mkiwa class ndakuja. Sasa ikakuwa ni ngori. So hiyo shule ilikuwa gani ya Salvation Army. Hapo sasa kwa around 10 years. Sawa sawa. Wanaona huyu kijana ngori yake ni gani? Alafu huyu brigadier sasa mwenye alikuwa anarun shule alikuwa ajali, hataki kusikia story kwa nini uboy anaamka anakam kufight mbele ya mwalimu mwingine. Anafeel tu kijana ni mang'aa tu. Unajua? Lakini haikuwa hivyo, alikuwa na revenge. Sawa sawa. Anyway, tuko na nyingi na upigie story mpaka iishe. In the meantime tutapiga ngoma yao turudi, si ndio? Tumefika wapi akiwa 10 years? Si ndio? Aya, kuna tune yao itakuwa Middle East. Hii tune akipiga, kwa wale wajuagi Middle East ni kama wapi sasa? Unasikia kwa wakiimba kuhusu Babylon, Babylon system niliwaambia ndio wapeleka na rada ya Babylon kesho. Akipiga Middle East alikuwa anaambia wasee hii racism na hii kuvurugana yote watu wanavurugana imeanzia Middle East. Na msipochunga, if you don't have love, itaspill kuja West. Sawa sawa.
Alafu 4 years later ile ngoma aliimba ikaanza kuhappen New York. So akiperform alikuwa anamwambia, "This is a prophecy fulfilled. I told you this will happen." Na ikafanyika. Sikia basi afu turudi, au sio? More fire. Akiwa ile chuo ya Salvation Army, wakaona kijana tuwezani na yeye. Wakamtuma approved school. Sawa sawa, hii approved school ilikuwa inaitwa Alpha Boys. Sawa sawa. Hasa huko anasemaga kulikuwa na jails, man. They put us in jails and bars and everything, they lock us up, man. Sasa hiyo ni kijana mdogo. Akapelekwa hiyo approved school akakaa huko. Akiwa huko baada akakuwa matisha. Sasa tuna akakuwa sasa kichwa ngumu zaidi. Juu alikuwa ambiwi. Ukimwambia anakuambia mimi huwezi. Ukienda kumpeleka sijui afanye, anakuambia mimi nataka kuimba. Nipeleke tu yani kwa kosi ya kuimba. Chana mimi. Anapelekwa kosi ya tiles, anasema hapana, mimi vumbi inaniumizaga. Sitaki. Ikakuwa ngori, ikakuwa ngori, ikakuwa anapigwa tocha nini. Mara ya mwisho akaona hii kitu haiwezi jo. Siku moja akiwa amekaa kwa fence hivi anaangalia mandege zinasema siku moja ndapanda hii ndege. Akaona hii ndege sitawahi panda nikiwa kwa hii shule. Akavuka fence akaishia. Sawa? Hiyo ni akiwa 13 years. Akavuka fence akaishia, akaenda kwa mtasa akakuwa chokosh. Sasa akakuwa yeye zake ni aende aoshe watu ma windscreen za gari sila kwa jam ama akae tu chini aombe juu sasa already mguu moja haiko rieng. Sasa zake zikakuwa ni hizo. Akakaa kwa street mpaka akafika 16 years. 3 years akiwa chokosh kwa street. Akaona acha nirudi home. Acha nikatafute mother. Ujue akirudi home budake alitokaga madhake vile huyu kijana alipataga polio, budake aliwatoka. Alisemaga hii ni blanda yako we mother, na akawatoka. So yeye akarudi home akapata madhake alimariwaga na msee mwingine na wakaanza kuishi. Lakini sasa huyu msee akakuwa anavuruga uchali sana, juu uchali alikuwa na believe na urasta sana. Huyu msee in fact huyu msee alikuwa anauzaga manguruwe. So anamwambia ndio uoshe ya nguruwe. Apple Gabriel anamwambia buda haiwezekani. Akamchuja huyu mzee akamwambia toka hapa, shika enda. Kijana akazidi. Akarudi tena akaenda sasa kutafuta makazini zake akaanza kuishi nao. Akiishi na makazini zake pia madhake akamfuata juu alionaga huyu mzee anahitaji mtoi wangu. Akamfuata akaanza kuishi na makazini zake. Sasa siku moja juu pia madhake hakuwa anatambua hiyo rasta, akampea nguo zake akamwambia ishia. Mimi sitaki hiyo rasta, lakini anasema story akicheka, sio ati madhake pia alikuwa amemkulia mangoro sana. Hakuwa anamuelewa. Sasa yeye kurudi hivi mtaani akaona haiwezekani. Akajua unacheki ile mona ile rehabilitation center, gava ilitupea gado. Gava ilisemanga sisi wenye tuliambukiza hii kitu tulipwe. Akarudi hiyo mona. Akamwambia wewe nipeni do yangu. System ilisema mnipe do na ni juu niko hivi lazima mnipe do. Na hapa siishi pahali. Wakamwambia toka hapa. Acha na urasta basi tukusaidia. Akamwambia mtanisaidia, religion yangu imati mimi mtanisaidia. Hawa sio akamuitia makarao. Kumuitia makarao, makarao akamwambia ako right. Mnafahamu mjenge. So in the process ndo sasa utaona wale maboy walikuwa nao. Wale waliformingi sasa Israel Vibration, akawa meet tena hiyo area, bado walikuwa huko. Tena sasa wakaanza kuimba. So wakiimba walikuwa wanaimba, walikuwa wanaenda jioni pale wanakaa base wanaanza kuimba. Hiyo kuimba yao siku moja wase wanawasikilizaga jioni, wanawapatia madoma nini, wakishidigi kwa hiyo area tu bado wanalala kwa streets. Unaona? Sasa hapo shughuli ikipigika hivyo, kuna group inaitwa 12 Tribes of Israel. Sasa hiyo ikawa discover. Msee akaona baadhi ya wase wanaweza imba, akawachukua. Alafu Jamaica kukuwa kumetokea ati group ya watu watatu wako na polio wanaimba, wase wanakaa viwete wanaimba. Hiyo ilikuwa ni strange. So for that reason walijenga 12 Tribes, watu wengi sana wakamengia 12 Tribes. Wakaijoin. Kuna wazito walikuwaga hapo kama Dennis Brown, Bob Marley. Did you know that? Au watu walikuwaga kwa hiyo 12 Tribes. Anyway, sasa hapo ndo walipataga breakthrough. Juu Bob alianza kuwa mentor. Hata ukisikiza muziki yao mingi, hauimba kama Bob. Hata ukiangalia Apple Gabriel akiperform alikuwa anabebaga hii kitu kwa shingo inakuwaje, scarf imeandikwa Bob Marley. Juu yeye ndo aliwa mentor to that, aliwachukua akawatengeneza to that extent wakakuwa sawa wazito. Okay? Yes, sasa kuanzia hapo sasa mlipigia story ya muziki. Mimi simewapigia yake before kwa msanii. Au sio? Yeah man. Hiyo ndo formation ya Apple Gabriel. Alafu ndo aitwa Apple Gabriel, alianza kujiita Apple. Alafu grandchild wa Haile Selassie akamuitanga Gabriel. Sawa sawa, ndo jina ikakuwa Apple Gabriel from Albert Craig. Au sio? Hiyo ndo formation. More fire.